Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na njia za Mungu na kuwa na Mungu mwenyewe. Wapo watu wazijuao njia za Mungu, wanazijua njia za Mungu, wanaishi katika maombi, katika utoaji, kwenda kufariji na kuwaona wagonjwa, lakini bado hawana Mungu. Nikisema hawana Mungu, maana kigezo cha kuwa Mungu anaishi katika maisha yako ni lazima ubatizwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Mfano mzuri ni Kornelio. Alikuwa akiwa na njia za Mungu, lakini bado alikuwa hana Roho Mtakatifu, ambao neno linasema wanaongozwa na Roho wa Mungu au ndiyo wana wa Mungu. Hivyo kuwa na njia za Mungu sio kigezo cha kuwa na Mungu, au kuzijua njia za Mungu ya kuwa Mungu anahitaji ufunge, uombe, anahitaji utoe, anahitaji ukawaone walio wajane, yatima. Nataka nikwambie jambo moja ya kuwa Mungu katika Agano hili Jipya hatuhesabiwi kwa matendo, bali ni neema yake, na hii neema juu ya neema itatufundisha kuyakataa mabaya na kuishi maisha ya ustahivu. Na neema hii ndiyo tunaipata kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa Yesu Kristo mwenyewe aliyetufia msalabani. Na Roho Mtakatifu anavyoishi katika maisha yetu daima hutujulisha yapi yamfaa aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na yapi hayastahili. Hivyo kuwa na Mungu katika maisha yako na kuwa na njia zake ndicho jambo au ndilo jambo la msingi sana katika maisha yako yote. Ili uweze kuvuka, lazima uwe na njia za Mungu, zifahamu na uziishi. Lakini zaidi lazima uwe na Mungu, ambapo kigezo au thibitisho wa kuwa naye Mungu ni Roho Mtakatifu akiishi katika maisha yako, kama Kornelio alivyokubali yeye na nyumba yake, maadamu alikuwa na njia za Mungu lakini bado alikuwa hajampokea Roho. Hivyo nawe ninakusihi daima ukapate kuwa na njia za Mungu, na daima ukapate kuwa na Mungu katika maisha yako, ukapate kuwa na Roho na kujaa Roho kila wasaa na kila siku, na Bwana akutunze.